Bwana wamefanikiwa kumleta kweli bwana. Ameingia Mr. Shashaman. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walisema kwamba Yanga hawawezi kumleta nani? Huyu Peter. Wakasema kwamba hii ni kampeni ya Engineer Hersi kupitia kwamba anaomba kula. Kama sisi tulivyomleta Manzoki kwenye kipindi kile cha kuomba kula. So far sasa ndio tofauti sasa uongozi wao na uongozi wetu sisi. Hao wanavyosema wanamaanisha. Yanga wakikuhitaji huwa hakukosi. Kabisa. Wote tumeona. Wote tumeona. Mashabiki wote wa Simba walijimaliza. Wakasema kwamba hawawezi kumsajili Peter. Hiyo ni kampeni. Umeona jinsi walivyotujibu kwa vitendo. Ni mchezaji bora kabisa. Ujio wa Peter Shalulile ndani ya NBC Premier League unaenda kuongeza thamani ya ligi yetu na vile vile unaenda kuongeza hata mapato ya klabu nyingine. Kabisa, ni mchezaji bora kabisa.
Kwamba pia na faida?
Kabisa. Nakwambiaje, sio Yanga tutanufaika. Sisi tutanufaika, Azam watanufaika, hata Mbeya City watanufaika.
Simba watakuelewa kwa unachozungumza kwamba mtanufaika.
Kabisa, huo ndio kweli. Unaweza kuona yule Ronaldo alivyoenda Saudi Arabia. Ligi kuu ya Saudi Arabia ilikuwa haijulikani. Lakini sasa Ronaldo alienda kuipandisha hadhi ya ligi kuu ya Saudi Arabia. Mashabiki wote, pengine hata wachezaji wengine wote wakaenda ligi kuu ya Saudi Arabia, ikapanda varu, ndio itakuja kupanda ligi kuu ya NBC Premier League. Unajua huyu Peter Shalulile unapoizunguzia South Africa, Mamelodi Sundowns, huyu ndio mfungaji wao muda wote. Na ndio maana nakwambia atakuja kuipandisha thamani ligi kuu yetu ya NBC Premier League. Ni mchezaji bora kabisa.
Kwa ujio wake sasa tumemsikia ameelezewa mambo yaliyopo hapa Tanzania na amezungumza kwamba amekuja kushare na wenzake kile alichonacho. Pengine kwa namna ambavyo ameelezwa kwamba wanataka taji lao walitetea, lakini ni kufanya vizuri kimataifa.
Huyu Peter bwana, mimi jana nimeshangaa jana. Kwanza alipofika tu akasema watu sio Peter. Huyu sio Peter Shalulile, hii ni AI. Mashabiki wote hawakuamini kama huyu Peter mpaka pale engineer alipompa mic aongee. Alivyoongea cha kwanza kabisa akasema ili muweze kupata trophy inabidi mashabiki ikiwemo wanachama na viongozi hata sisi wachezaji wawe katika umoja. Sasa kwenye swala hili la umoja mimi nikawaza, huyu Shalulile kajuaje kama si hatuna umoja? Huyu Shalulile amejuaje kama sisi tuna mgogoro ndani ya timu yetu? Unajua kuna baadhi ya mashabiki wengi hawajui kwamba huyu Peter kwa nini alitambulishwa pale Jangwani? Kwamba walimuonyesha sehemu ambayo sisi tumechimba dawa.
Bwana pacha.
Kabisa. Bwana wao wamechimba dawa hapa.
Ndio sababu ya kupelekwa pale Jangwani?
Hiyo ndo sababu ambayo Peter Shalulile ametambulishiwa Jangwani. Kwamba akaonyeshwa kwamba eneo hili ndio walikuja Simba tukachimba dawa. Kwa hiyo engineer amemshtakia, kamwambia bwana hapa hii eneo amechimba dawa, kwa hiyo bwana hebu wajibu kwa vitendo. Shalulile akasemaje? Tarehe 12 sio mbali. Tarehe 12 sio mbali. Anaenda kutuziba midomo.
Bwana, sasa pacha, kwa namna ambavyo ametambulishwa pale, nani anatakiwa asifiwe kwa jinsi ambavyo walivyoanza tangu mwanzo wanamtambulisha ndani ya Young Africans na hadi jana wanamalizia kutambulisha utambulisho wake akiwa amevaa jezi ya Yanga. Wakusifiwa ni nani katika utambulisho huu?
Hii sifa zote anastahili GSM kupitia engineer. Kumpata mchezaji kama huyu ndugu yangu sio rahisi. Unaweza kuona mchezaji ambaye mwenye high profile kubwa ligi kuu ya Afrika Kusini ni Peter Shalulile. Ni mshambuliaji ambaye amefunga magoli, ni mfungaji bora wa muda wote wa NBC Premier League, wa PSL South Africa. So far ni mchezaji bora kabisa. Na ndio maana nakwambia kupata mchezaji kama huyu sio rahisi. Klabu nyingi zilimhitaji huyu mwamba. Unaweza kuona Arabuni, unaweza kuona Morocco ama klabu karibu zote za Afrika hizi mpaka Ulaya zilimtaka huyu mwamba. Lakini sasa ndio wanaambiwa engineer sijui wanazungumza nao nini hawa wachezaji. Anakwambia katika klabu zote ambazo zilimtaka amechagua Yanga. So far ni timu bora. Ndugu yangu Anodi, hebu tuone wa kweli. Huu mgogoro ambao unaendelea ndani ya timu yangu umesababishwa na Peter Shalulile. Kabisa. Kwa sababu kama unaona Ngungu Boy walimwaminisha kwamba huyu mchezaji tumemsajili. Ndio maana ulikuona mashabiki wenzangu wote wanajimaliza, wanaongea kwamba Shalulile anakuja, wakapanga kikosi wakasema Shalulile, Chama, Libasse Gueye, ukija huku nyuma nani huyu Rushine De Reuck. So far baada ya Shalulile Yanga kumtangaza Shalulile, Injinia kuingilia kati, ndio maana mgogoro ukaanza ndani ya timu yangu. Wewe, yani ndio sababu kubwa ya mgogoro wa timu yangu, sababu ya Peter Shalulile. Kwamba sisi tumuhitaji tukamkosa. Hawa injinia wakapita naye kupitia GSM. Ndio maana chanzo kikubwa cha mgogoro na utambulisho wa Peter Shalulile. Mimi naona kuna machawa wengine watatoka wataita place. Na kabisa. Kuna machawa bosi wataita place ujio wa Shalulile. Kwa sababu walisema kwamba Shalulile hatosajiliwa. Shalulile kwamba ni propaganda. Baada ya ujio wa Shalulile kuna machawa bosi wataita place.
Lakini nimeona mara baada ya kutambulishwa wake kwenye comment watu wanasema kwamba Peter Shalulile ni maji ya jioni, kwamba hata wasaidia chochote pale ndani ya Young Africans.
Peter Shalulile atawajibu kwa vitendo tarehe 12 sio mbali. Huyu ni mshambuliaji ambaye anafunga hewani na vile vile anashangilia hewani. Ni mshambuliaji bora kabisa. Hao wanaosema kwamba Peter Shalulile mzee, tarehe 12 sio mbali. Tarehe 12 sio mbali. Peter Shalulile kwanza akitoka kwenye mechi asipofunga magoli mawili au moja, mechi zake zote anapiga goli mbili, anapiga goli, mchezaji bora kabisa, ataenda kuwajibu kwa vitendo mashabiki wote wanombeza.
Sasa ukiangalia sasa Yanga usajili ambao wameufanya mpaka sasa hivi, kwako wewe umekutisha kwa namna gani?
Usajili ambao Yanga waliofanya mimi sioni kwamba wanaangalia hapa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Huu usajili wao wamesajili kwa lengo la kimataifa. Unaweza kuona hawa wachezaji wote waliowasajili hawa na hadhi ya nyota 5, ni wachezaji bora kabisa. Hebu ombe mashabiki wote, tarehe 12 sio mbali. Tarehe 12 sio mbali.
Hapo tu
maji na mafuta yatajitenga. Tunawabeza wa jamaa, tunaongea maneno mengi, lakini hao jamaa wanaenda kutujibu kwa vitendo. Hawa jamaa wanaenda kuonyesha sasa ile quality player. Wameenda kuionyesha kwa vitendo. Tarehe 12 sio mbali.
Tunaona picha ya Faisali inasambaa sana mtandaoni. Hii ina maana gani?
Kwa hiki ambacho walichokifanya Young Africa, unaweza kuona watu walisema kwamba hawezi kumsajili Peter Shalulile, kwamba Peter Shalulile amekuja kwa lengo la mambo ya kampeni, lakini wamemleta na utambulisho wake ni wa kipekee kabisa, na bado wanasema hawajamaliza. Kuna yule mchezaji ambaye alikuwa anawasumbua kati ya watatu, kuna Elie Mpanzu, kuna Faisal Salum, kuna Gili Mugisha, kuna moja chuma inalia Jangwani. Na kabisa hawa huwa waongopi.
Elie Mpanzu
Walisema watamleta Peter hapa, watu wote walibisha. Mashabiki wenzangu wakajimaliza wakasema kwamba Peter hawezi kuchezea Yanga. Huyu nani? Huyu nani? Hatimaye wananchi wamemtangaza. Na bado kuna chuma kingine ambacho kilichokuwa kinawasumbua tayari kishalia Jangwani. Ndugu yangu Wanodi, katika timu ambayo ukiongea jambo mimi naiamini, basi hawa wananchi. Wananchi hawajawahi kufeli kwenye mambo yao. Wananchi wanaposema kwamba wanamsajili mchezaji fulani, huwa wanamleta kweli. Tumeona kwa Peter, tumeona hata kwa kina Alani Okero. Ndio maana nakwambiaje, katika wachezaji watatu Elie Mpanzu, Faisal Salum Feitoto, Gilimugisha, mmoja kuna namba inalia Jangwani.
Pacha, mna cha kujifunza kwa Young Africans?
Kabisa kabisa. Hata kwenye hii good governance hawa Yanga inatakiwa tufundishe. Kabisa. Kwangu mimi ukiniwekea uongozi wa Yanga na uongozi wetu, uongozi wa Yanga ni bora. Kwangu mimi ukiniwekea kwamba hawa wachezaji waliosajili Yanga na wachezaji ambao tuliwasajili sisi, of course usajili wa Yanga asilimia 90 ni usajili bora. Unaweza kuona wachezaji wote waliowasajili ni wachezaji bora ukilinganisha na wachezaji wetu. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, mimi ukiniwekea Eliza hapa na ukiniwekea Fiston Mayele, nitaenda bado na Mayele. Kwa hadhi ya timu yangu ilistahili kuwa na wachezaji bora ukilinganisha kuwa na Eliza. Hebu tuweni wa kweli.
Kwa hiyo pacha, wewe kwa wanasema mtu unaruhusiwa ukikosa furaha nyumbani unaweza ukaitafuta kwa jirani. Wewe unaweza ukaenda Young Africans kwenda kushangilia Yanga ikiwa inashinda?
Mimi siwezi kushangilia Yanga, lakini kwenye mechi ya Yanga safari nitaenda. Siwezi kuishangilia Yanga, lakini kwenye mechi za Yanga safari nitaenda. Nitaenda kuangalia. Unajua sisi wapenda football bwana. Sisi tunapenda kuangalia mechi bora. Unapoenda kuangalia mechi za Yanga sasa unaangalia mechi ya CAF Champions League. Tuwe wa kweli. Hawa wachezaji waliowasajili ni wachezaji ambao Sasa ni wachezaji ambao wanaweza kucheza na timu yote Afrika. Akija Al Ahly, akija Wydad, akija Mamelodi wenyewe watafungwa, na kwa sababu unaweza kuangalia hii quality ya wasajili Yanga sio quality ya kawaida. Hawa wachezaji bora kabisa. Na mimi nitashangaa nikiona bodi ya ligi kupitia TFF viingilio vya Yanga vinawekwa sawa sawa na viingilio vyetu. Hawa wachezaji wa Yanga ni wachezaji wa thamani kubwa. Ni shauri TFF yeke viingilio hata 20,000. Wana wachezaji bora kabisa.
Au Yanga, kwa sababu Yanga wao wenyeji wale ndio wanaratibu viingilio vyao. Kwa hiyo unawashauri Yanga wenyewe ndio wao wanaweka viingilio vya bei ya juu.
Ndugu yangu, kuweka viingilio sawa vya Yanga na timu nyingine ni sawa sawa kunajisi mpira wetu wa miguu. Kuna haki na kujatendeka. Unamsajili Peter Shalulile bilioni almost 2. Unamsajili mwamba nani yule? Kuna mwamba hapa amesajiliwa hapa, huyu kiungo huyu Fredi almost milioni 700. Hawa wachezaji Shotule, wachezaji kama hawa bora, alafu unaweka viingilio vya shilingi 5,000 au 7,000. Ndio maana nakwambia ukiweka viingilio haki haijatendeka. Mimi ukiweka viingilio vya Yanga 7,000 au 10,000 sawa sawa na timu nyingine, haki kwa haki haijatendeka.
Hebu irudie tena ukiweka kwa msimu ujao manake. Kwa msimu ujao.
Kwa msimu ujao viingilio vya Yanga, mimi ni shauri TFF kupitia bodi ya ligi, viingilio vya Yanga vipande.
Kwa sababu ya ubora wa wachezaji.
Wachezaji waliosajili Yanga ni wachezaji wenye hadhi ya nyota 5. Unaweza kuona wachezaji kama Peter Shalulile bilioni 2. Mchezaji kama Fredi milioni 700. Ukimgusa yule nani yule mwamba Sheikh Tule milioni 600. Hawa wachezaji weke sawa na timu vilabu vingine, yani kwamba hawa ni 6,000 na Yanga 6,000. Kuna haki haijatendeka, na bado unaambiwa kuna chuma kingine kinakuja. Mchezaji yule ambaye alikuwa anawasumbua anakuja. Sasa kama akiwa Faisal, akiwa Gilimugisha au akiwa Elie Mpanzu, hapa kuna namba inalia Jangwani. Na hawa jamaa wakiongea huwa hawadanganyi. Hawa jamaa safari hiyo wamekuja kivingine. Hawa jamaa wachekeshi. Na Yanga wanapomtaka mtu huwa wamkosi. Kabisa. Brother, tarehe 12 sio mbali. Hawa jamaa sasa hivi wamekuja kivingine.
Sasa Pacha, unazungumzaje kuhusiana na kitengo cha habari cha Young Africans kwa kazi wanaoifanya?
Hii kitengo cha habari ni kitengo bora kabisa cha Young Africa. Unaweza kuona huu usajili ambao wanausajili, unaweza kuona jinsi wanavyoratibu huu usajili wao, wanavyotoa habari. So far kwangu mimi hivi vilabu vyote vina haki ya kujifunza katika kitengo cha habari cha Yanga. Kabisa. Imefanya jambo kwa vitendo. Imeheshimisha mpira wetu. Kwangu mimi Ally Kamwe nakwambia kwamba ndo afisa habari bora kuwahi kutokea kwenye mpira wetu wa miguu. Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Ametisha huyu jamaa ana baya.
Mwambia Ahmed Ally ndo anaweza kuitisha mashabiki wote wakawa sawa.
Ndugu yangu Ally Kamwe, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwangu mimi afisa habari bora kabisa kuwahi kutokea kwenye mpira wetu wa miguu, basi huyu Ally Kamwe.
Kipi kimekushawishi kwake pengine?
Ally Kamwe unaweza kuona ana ushawishi, anaweza kuunganisha mashabiki wa Yanga pamoja, ana uwezo wa kuunganisha hata nimeona kuna baadhi ya wachezaji wakija pale Yanga wanataka kupiga picha na nani? Na huyu Ally Kamwe. Hebu tuongeeni ukweli kabisa. Ukinitajia, ukiniwekea mimi hapa Ahmed Ally hapa, ukiniwekea Ally Kamwe hapa, mimi nitaenda na Ally Kamwe. Hata ukiangalia hata kwenye Instagram nani wenye wafuasi wengi? Na jana nimefurahi kuona Ally Kamwe anasema kwamba atatokea mtu yote hususan kwenye upande huu wa mipira ananyanyaswa, kwamba kuna media haitaki kumposti habari zake, basi wamtumie Ally Kamwe apandishe. Afisa habari gani ambaye alizungumza ya mambo? Na ndio maana nakwambia kwangu mimi ukinikia Ahmed Ally hapa, ukinikia na Ally Kamwe hapa, mimi nitaenda na Ally Kamwe. Ally Kamwe ni afisa habari bora kutokea kwenye mpira wetu wa miguu. Hebu kwenye kwetu tuzungumzeni kweli.
Yaani Ahmed Ally alitishwa hadi kupigwa mawe, lakini baadaye akawaweka sawa watu wote.
Afisa habari aitwa Ahmed Ally, mimi ni afisa habari kwangu ni wa kawaida. Ni wa kawaida mno, ni wa kawaida mno. Ahmed Ally mimi ni wa kawaida kwangu mno. Mimi ukiniwekea Ally Kamwe hapa, ukiniwekea na Ahmed Ally hapa, bado mimi nitaenda na Ally Kamwe.
Au kwa sababu hajabeba kombe la NBC?
Kwanza ukizungumzia afisa habari ambaye aliyefanikiwa ni Ally Kamwe.
Afisa habari ambaye aliyofeli ni Ahmed Ally. Hebu tuweni wa kweli brother, namba inaongea. Namba inaongea, nenda hata kwenye peji zao. Nani wenye wafuasi wengi? Nani ambaye mwenye ushawishi?
Kumbe Ahmed Ally kafeli sasa.
Ahmed Ally, mimi ndio maana nakwambia ndugu yangu, ukiniwekea Ahmed Ally hapa, ukiniwekea na Manara hapa, mimi nitaenda na Manara.
Sababu ana mafanikio.
Manara ana mafanikio, Manara ana ushawishi. Na ndio maana nakwambia nitumie fursa hii kuambia management yangu, hichi kitengo cha habari kibadilishwe. Hichi kitengo cha habari kimeonyesha madhaifu makubwa.
Kina msimamo.
Hichi kitengo cha habari kimeonyesha upande. Haiwezekani mwenyekiti anaongea alafu wanahabari hawapo. Anatokea afisa habari wa upande fulani, hususan Ally Kamwe, anasema yuko tayari kupandisha habari zetu. Na ndio maana nakwambia nitumie fursa hii kuambia management yangu, hii afisa habari ibadilishwe. Hichi kitengo cha habari kimeonyesha madhaifu. Kwangu mimi ukinikia Ally Kamwe hapa, ukinikia na Ahmed Ally hapa, mimi nitaenda na Ally Kamwe. Ally Kamwe sio miongoni mwa timu yangu, lakini yuko tayari kuposti habari zetu. Yuko tayari kuposti habari za Ngungu Boy. Huyu Ahmed Ally yupo tu amekaa. Ndio maana nakwambiaje, ukiniuliza mimi Ahmed Ally na Ally Kamwe nani kwako bora, mimi nitaenda na Ally Kamwe.
Umeona Ally Kamwe ndo wa kwanza watu kuwasanua kwamba gari zinazokuja ni used.
Unaweza kuona huyu Ally Kamwe ametusanua kwenye gari used, Ally Kamwe ametusanua kwenye jezi. Ndio maana nakwambiaje, Ally Kamwe yupo Yanga, lakini kwa aina moja au nyingine anatupush sana mambo yetu. Kabisa kabisa. Anafanya kazi ambayo sio ya kwake.
Kama anawashtua mapema ili mambo yasiharibike.
Anatusaidia mapema. Anatusaidia mapema. Ndio maana nakwambiaje, ukinikia Ahmed Ally hapa na Ally Kamwe hapa, bado mimi nitaenda na nani? Nitaenda na Ally Kamwe. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.